Mhm.
Nikamwambia kuliko tumchangie fare aende ushago, wacha tutafute strategy yenye tunaweza msaidia nayo kwa sababu Steve ni celebrity.
Mhm.
But sasa walianza kuleta malalamishi, Steve sahii hata ukimpeleka show upate hata shilingi 5,000, sahii yani brand yake imeisha kabisa.
Mhm. Mhm.
So nikawatia moyo nikamwambia bado we can make it. Ndio maana tulikuja tukatoa ile nyimbo ya Shega.
Mhm. Mhm.
So baada ya kutoa nyimbo ya Shega, kila mtu akaanza anataka kivyake.
Mhm.
Mtu anachukua Steve kama anaitwa deal mahali, anaenda peke yake, akishapata hiyo pesa amepotea.
Mhm. Anaenda na yeye peke yake. Mm.
Tena Steve akirudi anatupa. Sasa unaona Steve kiatu iko kwangu, shati iko kwa mwingine, nini.
Anamtaka tena. Mhm. Mhm. Mhm.
So akitaka kwenda hata show anakujia kiatu kwangu, anaenda huyu. So nikawakalisha nikawaambia nyinyi watu wazima, Steve ni brand, hawezi kuwa anaishi mahali ovyo ovyo ana kwake.
Mm. Mhm. Mm.
So wao wakakaa hivi wakafikiria, wakasema kama ni hivyo sisi hatutaki.
Mhm.
Yani in other words chenye walikuwa wanataka ni kufaidika more.
Kwake, lakini Steve yeye asifaidike.
Yeah, Steve asifaidike.
Steve, swali kwako.
Naam.
Umesema kwamba kuna hiyo wakati kitu ambacho kilifanya ukaanguka chini ama ukawa chini ni kwa ajili ya wasichana, sivyo? Mapenzi. Umesema ni mapenzi, sivyo?
Naam, naam.
Mapenzi ilichangia vipi ama ilifanya nini wewe kuanguka chini ama not kwa 10 over 10 brand yako kushuka chini?
Kwa 10 over 10. Yani unapata kwamba msichana anakuja kwa akinyenyekea.
Mhm.
Kusema Steve, takuwa na wewe kwa dhiki na faraja.
Anakutaka. Mhm.
Sa nini sitapayuka tu, oh, nini nini, unaona?
Mhm.
Kumbe dem anataka tu uceleb, ufame.
Fem. Mm.
Akishapata uceleb, amenisahau.
Mm.
Yeah.
Sasa ikachangia vipi? Yani ilikusumbua kimawazo ama nini ilikusumbua? Yani ilikuwa ni love ya roho ama nini ilifanyika jamani? Sielewi.
Ilikuwa na love ya roho.
Roho, ulimpenda sana.
Yeah. Yeah.
Wow.
Kumbe mwenye napenda kumbe apendeki.
Hapendeki.
Yeah.
Haya, imemaliza muda gani tangu upende hivyo mara ya mwisho? When was the last time did you love? Ulimpenda mara ya mwisho lini?
Last year.
Last year.
Last year. Hapo nikasema wacha nitulie kwanza.
Mhm.
Yule mwenye atakuja kuwa serious basi tutaishi naye, but si ati namweka kwa mtandao.
Mm. Mhm.
Ikuwe private.
Okay.
Yeah.
Sasa after kuachana hiyo last year, saizi una mchumba?
Sasa sina mchumba.
Hautamtaja jina. Sema tu yeye ama hapana, kwa sababu watu wanafuatilia Nelta, Steve Simple Boy ako na mtu. Ile ya serious, ile ya serious.
Sasa sina mtu, niko single.
Hauna mtu. Unapanga lini?
Sema mtu akuja tuongee kama mwenye ako serious. Sio ni nani na unaona? Kama mrembo yuko akuja tuongee, tukabiliane.
We?
Unajua Nelta ujue, kuna tofauti ya ndoa na girlfriend.
Steve. Mhm. Mm. Mhm.
Si ndio?
Mm.
Girlfriend na boyfriend mnaweza achana anytime.
Mhm.
Lakini ndoa ni hiyo umeka agano na Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Yeah.
Umeona hata Mulamwah amekuwa na girlfriend yake, sasa amebreak na girlfriend, sasa ako na mke. Mulamwah ameachana na Ruth K kama girlfriend, amepatana na Ruth K kama bibi. So unajaribu kusema hiyo ndo hali ilivyo kwa upande wako, sivyo?
Naam. Naam, naam, naam.
O, ukapata mwanamke mwenye anataka kuolewa hata sasa hivi uko ready.
Uko ready.
Machabe, na wewe je?
Mi niko single bado.
Mhm.
Until further notice.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu acha nitumikie Bwana Yesu kwanza.
Ai, we atakuwa za God sana. Hapana, umekuwa wa Mungu sana Machabe.
Wacha nitumikie Mungu kwa sababu wasichana ni wakora. Wasichana wameangusha Steve.
We usiseme hivyo, mimi ni msichana na mimi si mkora.
Wacha nikwambie Nelta, wacha nikwambie ukweli.
Hey, no, hey, no, withdraw that statement.
Wajua, haya, ngoja nikwambie.
Mimi si mkora na mimi ni msichana.
Nelta, wewe ni rafiki yetu. Wacha nikwambie leo ukweli ukweli ukweli.
Yes. Okay, niambie, toa, sema ikutoke.
Steve kitu imemwangusha all through the life yake ya music ni ladies.
Ehe. Mm. Oh.
From Made in Kibera, a lady. Ikafika Freshi Barida, a lady. Ikafika hiyo ingine, a lady.
A lady.
Don't get.
Mhm.
So wakati tulianza kuwork na yeye alisema mambo ya ladies away.
Kando kwanza.
And that's why unaona Steve amekuwa resilient kabisa.
Ah, ah.
Sababu mambo ya
Wewe unatesa kijana yetu resilient nini wewe?
anyongi yako sawa.
Ah, wacha hizo Machabe wewe. Unajua mtaanza kuitwa wa hiyo kanisa nyingine.
Hapana, hapana.
Wewe ni serious. Steve, ama umeingia hiyo kanisa nyingine wewe?
Hapana, hapana.
Tuambie ukweli. Okay, una survive aje?
Hapana.
Unaoga tu maji baridi na unasonga mbele ama?
Tuambie ukweli.
Wacha nikwambie kitu moja.
Ehe.
Unajua
Usiniambie mimi, unajua ni over a million people are listening to you.
wacha niambie wa Kenya.
Ehe.
Unaona? Hii kitu ndo sahi mawifi mingi wameingilia.
Mhm.
Unaona? Nasema the more unalala na
Mademu.
masena ama okay, madem watapoteza nyota yako.
Oh, kulala na mademu wengi wanaibia watu nyota.
Yeah.
Ah. Ha.
So kuna so lazima kama ni dem ako mwaminifu na ako straightforward,
Maroho ya kishetani shindwe.
Mhm.
ande tuende pale kanisani.
Mhm.
Okay, sawa, hata kama hatujafanya harusi, basi tuongee na mchungaji atupatie.
Mhm. Mhm.